Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena tupo katika somo la 12 ambalo lina kichwa kinachosema Esta na Mordekai. Esta na Mordekai. Na upo nami Baraka Tossy, na kwa pamoja tutakuwa tukiangalia katika juma hili ni nini ambacho hasa kimewekwa katika somo letu hili. Na tunapoanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako. Muda huu tunapoangalia juu ya somo la 12, tuwezeshe tuelewe ni nini ambacho unahitaji tujifunze katika somo hili. Tubadilishe maisha yetu katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Na ndugu mpenzi mtazamaji, fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Isaya 49 fungu la 6. Nalo limeandikwa, na nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Hilo ndilo fungu letu katika juma hili. Kwa kawaida sisi watu tunaoishi duniani, hapa sio kwetu. Sisi ni wapitaji tu na nyumbani kwetu ni mbinguni. Kwa hiyo hapa tunapita tu. Na kuna wakati mwingine ambapo tunapitia katika changamoto ambazo zinatufanya tudhihirishe imani yetu. Na wakati mwingine katika dunia yetu hii tunapojaribu kudhihirisha imani yetu hiyo, inaweza ikatuchukulia ugumu fulani au ikatupitisha katika hali ya kupitia shida na changamoto mbalimbali katika maisha yetu. Sasa katika nyakati kama hizo, kuna wakati ambapo hatupaswi kuogopa changamoto, hatupaswi kuogopa ni nini ambacho kitatokea, bali yatupasa tukabiliane na imani hizo na tudhihirishe imani yetu ya juu ya Mungu. Katika Biblia kuna baadhi ya watu ambao walipitia katika changamoto hizo za kudhihirisha imani yao kwa nguvu kabisa. Na mmoja wao ni Daniel, lakini pia kuna Esther na Mordekai na wengineo. Hivyo nitapitia katika mada tano hapa ambazo tutapita mimi na wewe kwa pamoja, na tutaangalia vizuri ni nini hasa tunaweza tukapata kutoka kwao na tunaweza tukapata katika hizi mada kuweza kusimama pale ambapo tunapitia katika changamoto fulani. Mada ya kwanza tutaangalia Daniel na marafiki zake, lakini pia tutaangalia Esta na Mordekai, pia tutaangalia ushuhuda wa Mordekai, lakini pia tutaangalia ushuhuda wa Esta na hatimaye tutaangalia muujiza wa Purim. Muujiza wa Purim. Tukianza na Daniel na marafiki zake, tunamuona Daniel na wenzake na ndugu zake wa familia yake mwaka 605 wanakamatwa kutoka Israel na wanahamishiwa uhamishoni. Na wakiwa kule uhamishoni, yeye Daniel na marafiki zake wanne wanatolewa, wanatengwa na familia zao na ndugu zao na kila kitu ambacho kilikuwa ni chao, na wanaingizwa katika jamii ya Wababeli. Wanatakiwa wafanyiwe mambo makubwa manne. Na haya mambo, jambo la kwanza ni kutenganishwa kwanza na familia zao. Lakini jambo la pili ni kupewa jina la Mungu wa miungu ya Babeli, wanabadilishwa kabisa. Lakini pia kuna kuelimishwa juu ya tamaduni na kaida za Babeli. Lakini pia mlo wao kubadilishwa. Lakini kuna jambo ambalo linanifurahisha kutoka kwa hawa vijana na kutoka kwa Daniel hasa, ninaposoma katika kitabu cha Daniel 1 fungu la 6. Neno la Mungu limeandikwa, lakini Daniel alikusudia moyoni mwake kwamba asijitie unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Daniel alipewa nafasi ya kubadilishwa chakula chake. Haya mambo yote manne ambayo anafanyiwa na hawa rafiki zake wanafanyiwa ni kwa ajili ya kuwabadilisha ile hali yao asili waliokuwa nayo ibadilike na kuwa hali ya Kibabeli. Lakini jambo ninalolifurahia kwa hawa vijana wanne ni kwamba haya yote yalipofanyika na Daniel hakusita kudhihirisha imani yake. Pale ambapo alihitajika akale chakula ambacho kilikuwa sio kizuri kwa afya na si kama Mungu alivyoagiza, basi Daniel alifanya namna yoyote, na vijana wale wanne walifanya namna nyingine kabisa kuhakikisha kwamba hawapati chakula kile. Waliongea na mhudumu kwamba wapewe tu mtama na maji na mboga za majani, na kwa kweli walibadilika na kuwa wazuri zaidi. Lakini vile vile kuhusu majina yao, vile vile kuhusu kutenganishwa na jamii yao, hayo yote hayakuweza kumuondoa yule Mungu ambaye walikuwa naye katika maisha yao, katika mioyo yao. Hivyo hata sisi ni mara ngapi tunapewa nafasi ya kuwa mbali kabisa na familia zetu, kuwa mbali na jamii zetu, lakini pia tunabadilishwa wakati fulani na kuonekana tofauti. Je, tutaweza kumdhihirisha Mungu hata katika mahali hapo? Ni kusii tumdhihirishe Yesu Kristo katika maeneo kama hayo. Lakini mada nyingine ni ya Esther na Mordekai. Na ukisoma katika kitabu cha Esther 2 fungu la 10, neno la Mungu limeandikwa, Esther hakuwa amewaonyesha watu wake wala jamaa zake, kwa maana Mordekai alikuwa amemwamuru asimuonyeshe. Tunamwona Esther anachaguliwa kuwa malkia, na anapoingia katika ikulu, Mordekai ambaye alikuwa ni ndugu yake, tunaweza kusema mjomba wake, alimwambia Esther kwamba ukienda huko usidhihirishe uhalisia wako, yani utambulisho wako, identity yako, kwamba wewe ni Myahudi, wala usimuonyeshe juu ya ndugu zako, hayo yote usiyaonyeshe. Lakini hapa inapofikia hapa, inabidi adhihirishe imani yake, kwa sababu Wayahudi walikuwa wameamriwa kuuawa, na kwa kweli pasipo kudhihirisha imani yake kwa kile ambacho anakifahamu, lakini kile kitu ambacho anacho, kile ambacho ni asili yake, asipokidhihirisha, ingekuwa ngumu sana kwa Wayahudi kuokolewa. Labda yatupasa tujue ni nini hasa kilimpasa kumfanya Esther aweze kudhihirisha ule uhalisia wake au utambulisho wake hapa. Kwanza tutaenda katika mada nyingine ambayo inatuonyesha juu ya ushuhuda wa Mordekai. Mordekai alitakiwa kudhihirisha kile ambacho anakiamini. Kwanza nahitaji tusome katika Esther 3 fungu la 3. Neno la Mungu limeandikwa, ndipo watumishi wa mfalme waliokuwa langoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waiarifu amri ya mfalme? Sasa yatupasa tujue kivipi Mordekai alikuwa anaiarifu amri ya mfalme. Kulikuwa na huyu bwana ambaye anaitwa Hamasi, na alikuwa amefanya kumfurahisha mfalme. Yawezekana ilikuwa ni njama, lakini kwa namna yoyote alimfurahisha mfalme. Mfalme akaamuru kwamba kila mtu ambaye yupo katika himaya yake, Mfalme Ahasuero akaamuru kwamba lazima amuheshimu kwa nguvu zote huyu Hamasi. Na heshima yake ilikuwa haishii tu kuheshimiwa, lakini ilikuwa ni kama kuabudiwa. Na Hamasi alikuwa ameamuru kila mtu ampigie magoti na kumheshimu. Lakini si hivyo tu, alitakiwa huyu Hamasi alikuwa ni Mwamaleki. Kwa hiyo mambo mawili ambayo yanakuja hapo ni Waamaleki wa Hamasi, lakini pia kupigiwa magoti kwa Hamasi. Kwa Wayahudi kumpigia mtu magoti ilikuwa inastahili kupigiwa kwa Mungu tu. Na kwa hiyo hata hapa kama angempigia magoti Hamasi, Angekuwa amemheshimu kama Mungu na angekuwa ameenda tofauti kabisa na Mungu ambavyo anahitaji kwa yeye kama Myahudi. Lakini pia huyu Hamasi alikuwa ni Mwamaleki na Waamaleki walikuwa wamelaaniwa na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 17 fungu la 14. Na kumheshimu Hamani, huyu Hamani wa Amaleki kulimaanisha kuvunjia heshima. Huyu alikuwa anaitwa Amani, sio Hamasi. Amani. Na kumheshimu Hamani huyu wa Amaleki ilikuwa kuvunja heshima kwa Mungu na kwa maagizo ya Mungu. Hivyo basi Mordekai alitakiwa asimame katika kile ambacho alikiamini. Na baada ya kufanya hivi ndipo ambapo hawa watumishi wa mfalme wanakuja wanamwambia Mordekai kwamba Mordekai, kwa nini unaenda kinyume na maelekezo ya mfalme? Sasa baada ya haya mambo kuonekana wazi wazi, kwa sababu watu wengi walikuwa wameshaona namna ambavyo huyu Mordekai anafanya dhidi ya Hamani, hiki kilikuwa kimesababisha chuki kwa Hamani, chuki kubwa ambayo ilikuja juu ya Wayahudi, na akadhamiria kwamba wanatakiwa kuuawa, hawa Wayahudi wanatakiwa kuuawa. Akawafanyia njama na hiyo ikabidi Wayahudi wauawe. Mfalme akaandika waraka wa kuwahitaji Wayahudi wote wauawe. Ukiendelea hapa katika mada nyingine tunaona ushuhuda sasa wa Esther. Ushuhuda wa Esther. Tukirudi katika mada ya juu kabla ya hii, nilikuwa nimefikia sehemu fulani. Sasa tunaendelea juu ya ushuhuda wa Yesu, wa Esther. Esther sasa alihitaji kuthibitisha ushuhuda wake. Ukisoma katika kitabu cha Esther 4 fungu la 16, neno la Mungu limeandikwa, nendeni wakusanyeni Wayahudi wote waliopo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, wala msile wala kunywa siku tatu, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vivyo hivyo, nami nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia naangamia. Mordekai alikuwa amemwambia Esther kwamba kwa muda wote umeficha uthibitisho wako na umeficha kwamba wewe sio Myahudi na ndugu zako pia umewaficha, lakini huenda huu ni wakati tosha wa wewe kudhihirisha imani yako kwa mfalme Ahasuero. Na jambo lingine kubwa ni kwamba Esther aliambiwa na Mordekai kwamba kama angekataa kuthibitisha imani yake, kuthibitisha utambulisho wake kwa mfalme, kwa sababu Wayahudi wote walikuwa wamepangwa kuuawa kabisa. Na hivyo basi Esther alikuwa sehemu pekee ya kuweza kusimama na kumweleza mfalme. Mordekai alimwambia Esther kwamba wewe kama hautafanya basi Mungu atatafuta njia nyingine ya kutuokoa, lakini wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia. Ya kupasa ujue kwamba huenda Mungu alikuchagua kwa ajili ya wakati hasa kama huu. Esther akapata nafasi ya kujitambua, nafasi ya kutambua wito wake ambao alichaguliwa kwao katika kipindi hiki. Mara nyingi tunapitia katika nyakati ambazo tunapewa nyadhifa, tunapewa nafasi za kuongoza, tunapewa nafasi za kusimama katika hatamu ya uongozi, lakini tunashindwa kutambua ni nini hasa ambacho tumechaguliwa kwa ajili yacho, hasa katika kipindi hicho ambacho ni cha uongozi. Esther alitambua na akawasihi ndugu zake wafunge, lakini pia akawasihi Wayahudi wenzake wafunge, na yeye akaahidi kwamba atafunga na kisha atasimama siku baada ya siku tatu. Nini ambacho tunakiona hapa? Mara nyingi tunapata nafasi za kupeleka jumbe zetu au za kupeleka na kuthibitisha kile tunachokiamini, lakini hatujiweki wakfu kwa Mungu.
Hiki nakiona tofauti kwa Esta. Esta aliwasihi ndugu zake wasimame, waombe, wajizatiti vizuri kwa Mungu, naye ataenda kusimama kwa mfalme, akiangamia na angamie. Na jambo ambalo linaninyenyekeza ni kwamba Esta hakutamani yeye pekee kupata wokovu na ndugu zake wapotee. Alihitaji watu wote waokolewe, watu wote wa taifa lake. Sasa kuna muujiza wa Purim hapa ambao tunauona. Baada ya Esta kwenda kusimama kwa mfalme, Mungu anafanya mabadiliko makubwa, na huu ndio muujiza wa Purim. Jambo la kwanza, Mungu anampa ujasiri Esta wa kwenda kusimama mbele ya mfalme. Lakini jambo la pili, anagusa moyo wa mfalme Ahasuero. Lakini pia anamhamasisha Esta kwa mpango huu. Na si hivyo tu, anamfanya Ahasuero amheshimu Mordekai. Na hatimaye Mungu anaweka maneno sahihi ya Esta. Labda nizipange hizi hatua ambazo Mungu anazifanya katika muujiza. Jambo la kwanza, anampa ujasiri Esta, na jambo la pili, anampa maneno sahihi Esta ya kuzungumza mbele ya mfalme. Na jambo la tatu, Mungu anaugusa ule moyo wa mfalme Ahasuero, na hatimaye Mungu alimruhusu Hamani kuonyesha uzembe wake wazi wazi. Lakini pia Mungu anamhamasisha Esta kwa mpango huu. Lakini hatimaye Mungu anamfanya Ahasuero amheshimu Mordekai, na mtazamo wa Ahasuero kwa Wayahudi unabadilika kabisa. Wokovu wa Mungu kwa Wayahudi unapatikana, na Hamani ambaye alikuwa amepanga njama ya kuwaua Wayahudi anapangiwa adhabu kubwa ya kunyongwa. Kimsingi, mgogoro ambao Esta alikumbana nao ulihitaji hatua ya haraka, ya bidii, lakini yeye na Mordekai walitambua kwamba isipokuwa Mungu afanye kazi kwa nguvu kwa niaba yao, juhudi zao wenyewe zingekuwa za bure. Kwa hiyo Esta alichukua muda wa kushirikiana na Mungu, chanzo cha nguvu zake. Mungu alifanya kazi kwa niaba ya watu wake waliotubu. Juhudi zetu zinaweza zikawa nyingi, lakini pasipo kumshirikisha Mungu, juhudi zetu zitakuwa hazina maana. Yatupasa tutumie wakati wetu, muda wetu kumshirikisha Mungu katika maamuzi yetu, katika jitihada zetu, ndipo ambapo tutaweza kuthibitika. Lakini jambo kubwa ni kwamba yatupasa tusiogope kudhihirisha imani yetu katika nyakati ambazo hata tutatangaza kuhatarisha maisha yetu. Tumwombe Mungu, Mungu atupatie njia za kuweza kutuongoza na kuweza kutufanikisha katika hali kama hiyo. Hili ndilo somo katika juma hili, na Mungu akubariki sana mpaka juma lijalo. Tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa umetudhihirishia mambo makubwa ambayo yatupasa tuyafanye katika maisha yetu ili kuweza kustahimili hata wakati ambapo tunapitia katika mahali pa kusimama na kudhihirisha imani yetu hata kama ni mahali pa hatari. Fungua maisha yetu, tuwezeshe tukutumikie wewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, ni kusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.